Asante, nataka nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninajua u mzima na pia mimi ni mzima. Leo niko na mahusia matatu ama manne ambayo nimehisi ni vyema niweze kushiriki pamoja nawe. Jambo la kwanza ni kwamba kila mtu katika maisha ana wakati wake wa kupata mafanikio yake. Huenda nitapata wa kwanza na wewe ufuate, ama utapata wa kwanza na mimi nifate nyuma. Sasa wewe fanya kazi, wewe omba Mungu, wakati wako ukifika utapata mafanikio yako na usikuwe na tamaa. Jambo hilo lingine, safari ya miguu kwa mtu ambaye ni maskini ni kama mateso, lakini safari ya miguu kwa mtu ambaye ni tajiri ni kama mazoezi. Penda situation yako wakati ambapo tunaishi, maana huenda kesho itabadilika mateso iwe ni mazoezi, iwapo utajikubali jinsi ulivyo. Namba tatu ni kwamba ukiwa na nyota ya kuweza kufanikiwa maishani, lazima utakuwa na maadui. Watu wakishatambua utakuja kubarikiwa, kuinuliwa, lazima utakuwa na maadui. Wewe wachana na hao maadui, fanya kazi yako, ukifanikiwa, baraka ni za kwako. Jambo hilo lingine ni kwamba ishi maisha yako, usiogope lawama, usiogope kufanya ile kitu ambayo unafaa kufanya ama unastahili ufanye. Historia nzuri na historia ambayo ni safi na sifa ambazo ni nzuri ni za mtu ambaye amekufa. Iwe ulikuwa mzuri ama ukuwe ulikuwa mbaya, sifa nzuri lazima tutakupatia, lakini wewe ukitaka vizuri, ishi maisha yako peke yako, na Mungu akubarikie sana. Subscribe pia